Cha kwanza ni kwamba aina ya elimu tunayopewa. Nimewahi kusema kwamba hii elimu ya Tanzania ni takataka. Watu wakaanza kusema mimi natukana elimu. It's true. Hii ni takataka. Ni elimu ambayo haifundishi watu kuempower, kuelewa haki zao na kuzipigania. Hakuna kitu kinakuja on silver platter. Na hili niwaambie vijana wa Tanzania, power concede nothing without a demand. Mamlaka haijawahi kutoa kitu bila kukiomba na kukidai. Haijawahi kutokea, haitakaa ikatokea. Vijana wa Tanzania wamekatishwa tamaa. Wanafundishwa methali zinasema, aliyeko juu mngoje chini, mwenye nguvu mpishe, mtakacha uvunguni sharti ainame. This kind of things, mambo ya kijingajinga haya yamefanya watu waamini kwamba mpaji Mungu. Kwa hiyo wewe unakaa uko maskini, unaishi Mwananyamala kwenye slums, unaamini wanaoishi Masaki ni watu special Mungu aliwaumba akawapa hiyo karama ya uspesheli. Sio kweli. Hao watu ndio wengi wanapora pesa ambazo zingetumika na wewe wa Kipawa uishi vizuri, wa Mwananyamala uishi vizuri, wanazifanya kuwa zao, wanaishi vizuri wao wenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tusikate tamaa. Hilo la kukatishwa tamaa wamefanyiwa, na ndio maana kila siku tunazungumza kutoa elimu hii ili kuambia vijana, listen, hii hali inaweza kubadilika, na mifano ni mingi. Angalia juzi Burkina Faso. Unajua Burkina Faso ni nchi ambayo ina dhahabu nyingi kama Tanzania. Imechezewa sana. Ameingia Kapteni Traore, kijana mdogo wa miaka 30 na kitu. Kwa muda mfupi amejenga zile nchi za Afrika Magharibi nyingi zinaagiza hadi nyanya kutoka, yani nyanya zinatoka Brazil zinakuja Ufaransa, wao wanaagiza kutoka Ufaransa na wana ardhi kama sisi. Amejenga kiwanda cha tomato sauce, amejenga viwanda mbalimbali vya nguo. Unajua Burkina Faso inatoa pamba, nafikiri ndio leading inayotoa pamba kwenye bara la Afrika. Na pamba yao, yani sisi ukiangalia kwa eka pamba tunayotoa na wao wanaotoa, wao wametuzidi mara 4 kwa eka moja. Kwa amejenga viwanda vya kuchakata pamba yao, kuifanya kuwa nyuzi. Sasa anaenda kwenye textile industry. Textile industry ndio industry inayoajiri watu wengi sana. Ukienda kwa mfano nchi kama Bangladesh, zaidi ya watu milioni 13 wameajiriwa kwenye textile industry, kwa sababu pamba itakosa thamani siku watu tukianza kutembea uchi. As long as tunavaa nguo, hakuna siku pamba itakosa thamani. As long as tunaenda mahospitalini kutibiwa, pamba ndio inatumika kufunga vidonda, ndio inatengeneza POP, mama akijifungua ndio inatengeneza Pampers. Kwa pamba inatumika sana. Amejenga viwanda. Kwa hiyo unapomwona Captain Traore, na hii ni kwenu vijana, inatufundisha kwamba hata sisi tukiamua tunaweza.
Kwamba na hiyo makamu
Tukiingia madarakani tutabadilisha nchi hii. Vijana wasikate tamaa, tutawapa kazi za kufanya. Tutafufua viwanda vyetu, tutafufua viwanda vya tairi za magari. Hatuwezi kuagiza tairi za bodaboda kutoka China. Tutafufua viwanda vya nguo. Hizi Dar Textile, Mutex ambavyo vilikuwa viwanda vya nguo vimegeuzwa vimekuwa magodown ya Wachina. Tutavirudisha in function ili ziwape vijana ajira. Kwa hiyo vijana, hakuna sababu ya kukata tamaa. Hatuwezi kuagiza maziwa kutoka nje, hatuwezi kuagiza ngano kutoka nje wakati tuna ardhi. Tutatoa trekta, tutatoa nini? Tutatoa viwanda vya kuchakata hiyo ngano. Vijana wanaolima na matrekta watapata pesa nyingi, watajenga majumba mazuri, wataenda kutanua, wataishi vizuri, kwa sababu tuna ardhi, tuna maji, tuna uwezo, tuna rasilimali. Kinachohitajika ni uongozi, na sisi tupo kwa ajili ya kutoa uongozi.
Hapo hapo umezungumzia hapo kama kutolea mfano kwa Traore, lakini una support utawala wa kijeshi lakini ukiachilia mbali hivyo sasa, sisi kama nchi hizi za Afrika hii Tanzania tunawezaje kutoka hapa tulipo bila kufanya mapinduzi wala kuleta machafuko?
Military coup, sisi kama Chadema hatusapoti military coup ya aina yoyote, wala hatuwezi kutaka kuingia madarakani kwa njia zozote ambazo sio za kidemokrasia. Ndio maana tunawahamasisha watu watuunge mkono, ndio maana tunataka kura iwe na nguvu, ili kura inapopigwa ihesabike.
Ndio maana tunawaambia wananchi watupende ili kwa hoja zetu watupeleke madarakani kwa njia za kidemokrasia. Na tumeumizwa sana. Watu wetu wameuawa, watu wetu wametekwa. Tunapozungumza hivi, wiki iliyopita kijana wetu mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Geita ametekwa, hajulikani alipo, na polisi haisemi chochote. Watu wetu kuna wakati wanasema semeni tufanye jambo lolote, lakini sisi hatuungi mkono violence. Tunataka na sisi sio kwamba ni wazembe. Unajua hata kama ni mzembe au mwoga, unaweza kurusha hata ngumi ya uoga ikampata mtu. Kwa hiyo hiki kinakwambia nini? Hata hao wenye nguvu wanaotuonea, wanaoumiza watu wetu, tukiamua hata kama wataumiza watu 20, sisi hatutashindwa kuumiza hata mmoja. Lakini hatuwezi kwenda huko kwa sababu sisi we are democratic people. Unaelewa vizuri? Ndio maana tunataka nchi yetu iwe nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo sisi ukituuliza, hatuungi mkono njia zozote za violence za kujitakia madaraka. CCM inatumia violence, inatumia polisi, inatumia vijana wanaitwa Green Guard, Janjaweed, wanaumiza watu. Mazombi waliokuwa wanafanya hizo kazi Zanzibar, leo mazombi wanavushwa wanakuja huku bara kuumiza watu, kuteka watu, kupoteza watu. Kila siku watu wanatekwa. Wanachukua mamlaka yenye damu. Sisi hatutaki hizo njia. Tunataka njia ambazo ni za wananchi. Umeuliza kwa nini watu wanachukua njia Afrika hapa za mapinduzi, za vurugu, za nini? Ni kwa sababu ya ujinga wa viongozi. Viongozi wanapodharau umma na wakaufikisha kwenye kona, hata paka ukimfungia ndani, paka ukimpiga akaona unataka kumuua bila kuacha mwanya wa kupita, ata revenge, ata react na atakuumiza. Kwa hiyo hawa viongozi, nilikwenda Sudani kwa Omar al-Bashir nikiwa mbunge na kamati yetu ya nishati na madini. Omar al-Bashir alikuwa mwanajeshi, aliingia madarakani kimapinduzi. Alikuwa na kiburi kwa sababu akiagiza wanajeshi wanaua watu, wanateka watu, wanafanya nini. It's not sustainable. Sustainability ni pale ambapo kiongozi unashawishi watu, unaongoza kwa kushawishi watu wakupe moyo. Hao watu watakuwa tayari kukupigania na kuumia kwa ajili yako. Lakini unapotumia mabavu ni kama unachukua moto unaufunika na nani, siku ukierupt utabani. Kwa hiyo viongozi wengi wa Afrika wanakaa madarakani, wanajisahau, wanatumia mabavu dhidi ya watu. Watu wanafika sehemu, leo watu wanatekwa. Kwa mfano, familia ya Kipanya, familia ya Soka, familia ya kina Ben Sanane, familia ya kina Azory Gwanda, familia za kina Mawazo zina maumivu. Familia ya kina Chonchorio wa CCM zina maumivu. Hawa watu kwenye vita kuu ya pili ya dunia kulikuwa na long term causes na kuna short term causes. Kuna sababu za papo kwa hapo zilizosababisha vita na kuna sababu za muda mrefu zilizokuwepo, watu wanaumia, wamenyamaza. Assassination of Archduke ndio ili erupt ikasababisha vita kuu ya pili ya dunia. Kwa sasa kuna sababu za muda mrefu, watu wananyang'anywa mali, wizi, watu wanatekwa, hizo zinakaa kwenye mioyo ya watu. Serikali isipobadilika, kuna siku kajambo kadogo tu kata ignite fujo. Familia ya kina Chonchorio itaingia ina machungu ya ndugu yao kutekwa, familia ya kina Kipanya itaingia na wengine walionyang'anywa mali, wengine waliofungiwa maduka, vijana wanaojiajiri kwenye mitandao saizi wanaambiwa walipe kodi, alafu kodi zinaliwa, ita ignite. Kwa hiyo viongozi wengi wa Afrika ukiangalia mapinduzi wanayachochea wao wenyewe kwa kutumia ujinga na ubabe kwenye uongozi badala ya kutumia busara. Ndio maana wakati wote tunamsihi Rais Samia kwamba Rais Samia, umeingia madarakani kwa njia ulizopata uongozi, tumia hekima katika kuongoza watu. Hii nchi sio mali ya mtu binafsi, sio mali yake, sio mali ya watu wachache walioko madarakani. Tumia hekima, muombe Mwenyezi Mungu akupe hekima, uongoze watu kwa haki. Watu wakipatiwa haki hawataleta fujo yoyote. Lakini tukitumia ubabe kuteka watu, inakuwaje Rais yuko madarakani, mtu anatekwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Leo tunazungumza watu 200 na kitu wametekwa. Ingekuwaje Rais Samia kama ni mtoto wake Abduli ametekwa? Ingekuwaje? Angekuwa anajisikiaje? Na yuko kimya. Haya mambo, alafu hata watu wanaotoka kupiga kelele wanafungiwa makanisa. Ina maana serikali ina condone kwenye utekaji. Inakuwaje kitu kama hicho? Kwa haya mambo ndo tunasema viongozi wengi wa Afrika wanachochea matatizo kwenye nchi zao wao wenyewe kwa kukosa busara za kiuongozi. Na hatutaki twende huko. Ndio maana bado tunasihi kuna nafasi ya kubadilisha mambo haya ili nchi hii isiingie kwenye matatizo.
Tuzungumzie no reform no election. Siku zinayoyoma na mmekuwa na mikakati mkisema kwamba tutafanya, tutafanya, tutafanya. Sasa na haya mambo yanayoendelea Chadema hapo, hii muda mchache uliobaki na uchaguzi ndio huo unakuja, watu wamekaa kwenye mabano kwamba Chadema mnafanya nini? Au ndo mnatupumbaza akili?
Turudi pale pale, sio Chadema tunafanya nini, wananchi tunafanya nini?
Sasa wananchi wenyewe ndio hao.
Sisi tutatoa uongozi. Hawa wananchi usiwakatie tamaa. Never, never do that. Msumbiji waliingia kwenye uchaguzi, hawa Makonde wa Msumbiji juzi walikuwa wanasema ni docile kama Tanzania. Baada ya uchaguzi kimetokea nini? Balaa, nchi iliungua, wamekufa zaidi ya watu 400, polisi wamekufa, watu mali zimepotea. Usiwakatie wa Tanzania tamaa. Ndio maana bado tunasihi kwamba ipo nafasi ya kubadilisha haya mambo ili tuingie kwenye uchaguzi ambao ni inclusive. Haiwezekani. Hebu fikiria kwamba hata watu wakiamua wakaenda kwenye uchaguzi peke yao, Chadema ina wanachama milioni 8. Yaani wewe rais unaenda kwenye uongozi watu milioni 8, umesema mimi siwatambui. Utaongozaje nchi? Na wafuasi wetu hao ni wanachama tu, wako milioni 8. Kuanzia siku ya kwanza wanasema you are not my president. Hawajakupa moyo wao. Chochote utakachofanya wanasema hiki hatukubaliani nacho, kwa sababu ikitokea makosa, makosa huwa yanatokea. Tulijua ndio maana huyu alifanya hivi. Kwa hiyo Rais Samia kuna vitu viwili, kuna legality na kuna legitimacy. Akiruzi legitimacy, kwanza akiingia kwenye uchaguzi bila Chadema, huu uchaguzi kimataifa na kitaifa, najua hata wewe hutaenda kupiga kura, na mwingine na mwingine, hata wana CCM hawataenda kupiga kura, kwa sababu unaenda kupigia nani? CCM A na B zinashindana, nani ataenda kupiga kura hii? Kwa sababu hivi vikaragosi wengine wanaotumika na CCM hawa hakuna mtu anaenda kuwapigia kura. Kwa hiyo siku ya kwanza wanaingia kwenye uchaguzi haupo. Haupo. Kwa hiyo rais ataingia hana legitimacy, wabunge hawana legitimacy. Wanaweza kukaa pale wakatumia mabavu, wakajilipa hela, wakafanya nini, lakini who trust you? Ili bunge lililopita nani alikuwa analisikiliza? Liweke hata kwenye mtandao, halafu weka mtoto mdogo anachekesha pale. Watu walikuwa wanafuata mtoto mdogo anachekesha kuliko tulipokuwa bungeni. Kila mtu alikuwa anafuatilia bunge, anajua kuna substance itatoka pale. Sasa ukienda hivyo utakosea. Tujiulize sisi na tusiwakatie tamaa, tunafanya nini? Sisi viongozi tutatoa kauli hivi karibuni ya hatua ya pili tutakayoenda ya no reforms no election. Tumesema ukisoma kifungu cha 92 cha pili cha sheria ya uchaguzi kinasema matokeo yanaweza kutangazwa mahali popote, sio kwenye kituo cha kupigia kura. Zamani ilikuwa matokeo yanahesabiwa kwenye kituo, yanatangazwa kwenye kituo, yanabandikwa kwenye kituo, ni final and conclusive. Leo wanasema maboksi yanaweza kusafirishwa eti kwa sababu za kiusalama au ufinyu wa nafasi ya kuhesabia. Yaani chumba cha kupigia kura kinatosha kikapiga kura, alafu wakati wa kuhesabu eti kinakuwa kifinyu. Sababu za huduma nyingine, si sababu za msingi atakazoona msimamizi. Haya mambo ukisoma kifungu cha 45, ukisoma kifungu cha 50 cha sheria kinachosema wagombea wetu waliondolewa kwa sababu hizi au zile, sisi tukasema tunataka sababu ambazo ziko kwenye katiba ndio zibaki kama sababu za kuweza kumwengua mtu. Sio raia, hana akili timamu, hajatimiza umri, hizo ndio sababu. Lakini hizi sababu kwamba mtu ameleta, kwa mfano kifungu cha 50 kinasema kama mtu hajapeleka picha eti atainguliwa kugombea. Sasa hii ni rahisi, picha unapeleka kwa nani? Kwa mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi. Atasema mimi sikuziona picha za Heche. Kwa hiyo wanakuengua. Haya mambo haya ndio tunataka yabadilike. Kifungu cha 45 Kinachozungumzia kwamba matokeo nani anaweza kuhama akaenda kuyatangazia sehemu yoyote. Vifungu vinavyohusu mawakala, ukisoma kanuni za uchaguzi vinavyosema kwamba wakala mpaka aapishwe na mkurugenzi. Wakala hafanyi kazi ya mkurugenzi, wakala anaenda kufanya kazi ya chama cha siasa mimi anaenda kusimamia maslahi yangu, wewe mkurugenzi unamtaka wa nini? Hivyo vifungu vyote ndivyo vinavyonyima wananchi nguvu, na ndio maana hii nchi inachezewa, kwa sababu kura za wananchi hazihesabiki. Wananchi wajue serikali itakayoingia madarakani kwa kura zenu itawaogopa, itawaheshimu. Badala ya watu kuwa chawa wa viongozi, watakuwa chawa wa wananchi, kwa sababu mbunge atakuwa chawa wa mwananchi. Leo wabunge ni machawa wa rais, kwa sababu nani anayetoa ubunge? Ni rais. Tukiwa na kura zinazohesabika, wabunge watakuwa chawa wa wananchi, kwa sababu anajua mwananchi ndio anayemhesabu. Rais mwenyewe atakuwa chawa wa wananchi, kwa sababu atasikiliza wananchi. Kwa hiyo wananchi tujiulize tutafanya nini, lakini sisi tutatoa mwelekeo. Hatutaacha tu mambo yaende kama yalivyo. Tutasema no reforms, no election. Hatua ya pili ni ipi? Na hiyo tutaomba watu unge mkono.
Uongozi uliopo.